Baada ya majuma ya vuta ni kuvute kuhusu nyongeza ya mishahara kwa walimu, hatimaye vuta ni kuvute hiyo imezaa matunda.
Ladies and gentlemen,
Walimu sasa wameafikiana na mwajiri wao TSC kuhusu nyongeza ya mshahara ya asilimia 7 na 9.5 ikilingana na ngazi ya kazi ya kila mwalimu.
We have secured to the bare minimum in the addendum the 7 to 10%.
Haya yameibuka leo baada ya kikao baina ya miungano ya walimu na mwajiri wake ule wa KUPPET, KNUT na KUSNET ukiweka wino mkataba huu wa miaka miwili ya mwaka 2023, 2024 na 2024 na 2025.
This is not going to be the end of talks. Our further commitment is that the parties have agreed on having technical committees to be addressing the issues which exist between the employer and the union from time to time.
It is worth noting that 80%, 87% of the public teaching service are earning house allowance at the cluster 4 category. These are teachers stationed mainly in rural areas. The new salary structure shall be implemented immediately in the August payroll and arrears backdated to 1st July 2023.
Katika mkataba huo, walimu wanaohudumu katika ngazi ya kazi ya C2 ambao wamehitimu katika taasisi za masomo watapokea nyongeza shilingi 4,164, huku wale wanaohudumu katika ngazi ya C3 watapokea nyongeza ya shilingi 5,141 na hatimaye wale wa ngazi ya juu kabisa ya D5 wakiangukia nyongeza shilingi 4,883.
As a union has catered for almost over 80% of our teachers in the lower cadre, that is B5 to C4. You can remember that in 2017-2021 CBA, the greatest beneficiaries were heads and deputies.
Aidha, mengine yatakayozingatiwa katika mkataba huu pia ni kupandishwa ngazi ya kazi kila mwaka wa bajeti. Tayari waalimu 14,738 wamepandishwa ngazi za kazi mwezi huu wa Agosti, huku TSC ikichapisha nafasi zingine 36,000 za kupandisha waalimu ngazi za kazi.
Thank you, thank you, thank you.
Milia Kisenya, Runinga ya K24.